Si hujambo mpenzi mtazamaji wa EGTM TV, matumaini yangu popote ulipo ubuheri wa afya. Karibu ndani ya EGTM TV. Jina langu ni Philip Juma na kipindi kikiwa Tunda la Imani. Kumbuka kipindi hiki ni kipindi ambacho watu hutoa shuhuda ambazo wamezipokea kwenye madhabahu ya Edeni. Kumbuka kuna watu wengi ambao wamepokea miujiza na ishara kutoka kwa madhabahu ya Edeni. Wengine walikuwa wagonjwa, wengine milango zao zilikuwa zimefungwa, wengine wakahangaika zaidi, lakini baada ya kukanyaga kwenye madhabahu ya Edeni, bila shaka njia zao zilifunguliwa na wengine waliokuwa wagonjwa wakapona, na pia wale ambao walikuwa wamefunga kwa njia tofauti tofauti waliweza kufunguliwa. Basi leo ndani ya studio tuko na mgeni wetu ambaye atajitambulisha. Basi bila shaka karibu mgeni wetu.
Jina yangu naitwa SARAH NAMAKOYE, natoka Uganda na saa hii naishi Karen.
Ni SARAH NAMAKOYE kutoka Uganda. Je, SARAH NAMAKOYE, Uganda ulitoka mwaka upi na hapa Kenya ukafika?
Ndikuja huko na 2018.
2018. 2018. So kutoka hapo 2018 umekaa hapa Kenya, ulikuja kwa ajili ya kazi ama?
Ndikuja maisha yalikuwa ngumu nyumbani, na wacha nitembee Kenya manya nione maisha yangu itabadilika.
So baada ya kuja Kenya?
Kakuja Kenya tukaishi tu huku na mzai na bwana yangu akwa huku, mama yangu naye akwa huku. So tukaenda hivi natafutanga tu vibarua hivi pole pole hivi, kama inapata nashukuru, kama inakosa narudi tu kwa nyumba. So nang'ang'ana nasa nikuwa kama mtu, maisha yangu kuwe mzuri, familia yangu naye kuwe mzuri.
Oh, so Uganda hali ilikuwa ngumu, ndio ukaamua pengine uende diaspora. Sasa Kenya ikawa diaspora kwenyu, ukakuja kutafuta at least kipato uone maisha yakiwa sawa.
Yeah.
Na sasa pengine Sarah, ulijuaje hili kanisa la Eden tukija hapo sasa?
Sasa kujua hiyo kanisani ndikuwa tu first, nilikuwa na mtoto alikuwa mgonjwa, mtoto alikuwa anafura tumbo. Sasa si kujua ugonjwa mwenye nauma mtoto. Sasa kitu ikalinitoa tu kwa nyumba kutoka tu hapo ilikuwa naishi Kibera. Ikatoka tu Kibera mpaka ikakuja huku Kawangware. Kukuja Kawangware nilikuwa naenda kuja tu kwa mama nimwambie mama imatembea na mtoto imachoka.
Mama mgani haswa?
Mama wangu mwenye mzazi.
Oh, mamako anakaa huko Kawangware. Na huo ulikuwa mwaka upi?
Ilikuwa mwaka 2025, 2021.
Oh, huko nyuma. Yes.
Sasa tukakuja hivi ikapata mama naye hayuko, ameenda kibarua yake.
Naam.
Sasa ikatembea tu hivi kama inaulizia. Ikaenda huko kwa brother yangu anaitwa Alex na bibi yake anaitwa Mama Joy.
Naam.
Ikampata naye ako kwa nyumba, anakuwa anatayarisha kukuja kanisani.
Naam.
Kuona tu mtoto akasema, semeji, siwezi nikaa hapa, hata siwezi nikubali mkunywa tukunywa hapa chai.
Naam.
Tuende, kwa sababu kuona hiyo mtoto mahali tupeleke tu, hata kama anakufa akufa kwa mkono ya pastor, mali church mali mimi naenda. Tukakuja naye Nesa ikambari, tukakuja na yeye. Kufika kwa njia kama tunakuja kanisani, mimi shetani ikanishika, mimi ikakataa.
Ukakataa kuja kanisani.
Ikakataa kukuja kanisani, macho yalikufa. Kamwambia roho yangu imekataa, mimi siendi.
Macho, kwani ulitoka kwa nyumba ukiona, lakini kufika barabarani macho yakakataa kuona.
Ikakataa kama inaone inakuja kanisani, maji yalikufa. So ikakuja tu polepole, akaninyang'anya mtoto. Sikutaka nibebe mtoto, akanichukua mtoto.
Akakunyang'anya kwa by force.
Yeye akabeba mtoto, yeye akaamua tu kuenda. Ali kama unataka mtoto ufuate mtoto. Mimi kamwambia semeji, usinipatie mtoto, mimi sijui mahali inaenda. Ndi sasa hii mtoto wangu nitatembea naye atakufa, hata hawezi kukufa. Kama amefika kwangu hawezi kukufa. Juu mimi mali mtoto wangu naye ndipelekanga maiti alipona huko. So tukakuja tu na yeye hivyo, na unajua tulikuja tu na njia ya huko ya kuingia tu hivi hivyo mpaka tukafika.
Sasa hapo mwaka upi huo?
Ilikuwa 2022.
2022.
So tukaingia tu hapa na mtoto, hiyo siku tuliingia tu hapo tu kwa mlango hivi. Mtoto alikuwa anyonyi, mtoto akaanza kunyonya. Kufika tu kwa mlango tu hivi kuingia ndiye namaliza maombi. Mtoto akasumbua semeji, semeji akanipatia mtoto akaanza hapo. Ndiye hapo tena ikaona maziwa inaanza.
Yaani mtoto hajaombewa lakini mshaingia ndani ya kanisa, mtoto ashaanza.
Alafu macho ndiye akafunguka.
Kumaanisha mtoto alikuwa anataka aingie ndani ya kanisa kwanza, ndio ile spirit ambayo ilikuwa imemfunga afunguke sasa aanze kunyonya pia. Na pia ukasema maziwa, wakati huo maziwa hayakuwepo.
Ilikuwa hata huwezi kujua kama inanyonyesha mtoto. Majue hata kama matiti, kwa hivyo huwezi kusimama imanyishi kama mtu niko na mtoto na mtoto ni mdogo. Sasa kuanzia hapo kuingia hivi kumaliza tu maombi. Ikamaliza kuomba mtoto akaanza usemeja akanete. Ndiye kaona tu maziwa inaanza tu moto, kifua inaanza kuwa tu moto.
Baada ya kuingia hapa na mtoto akaanza kunyonya, ile neema yenye ilikuwa ni kama kulikuwa na spirit za huko nje ambazo zilikuwa zimemkava ili asinyonye maziwa yasitokee.
Alafu tumbo ilikuwa inafura tu, alafu anapupuu vitu kama vinanuka, nenga tumbo inaendelea tu. Na sasa sikujua kwa sababu imekuwa majaribu sana, hosi imechoka. Juu sasa
Ulikuwa umezunguka hospitali zaidi.
sasa nikajaribu mbali tuliingia hapa mtoto alipona. Pastor akanipatia na hiyo maji, akaniambia huyo mtu mwenye alifanya hiyo mtoto hizo vitu, enda hiyo maji umwage tu kwa njia mwenye inaingia kwako. Na unajua huyo mtu paka lazima atafanya nini?
Atarudi.
Atakuja hapo. Hiyo kitu ilifanyika paka huyo mtu mwenyewe alikuja hata asubuhi saa 12.
Hebu kidogo unasema okay, huyu mtoto ni kama alikuwa ameharibiwa na mtu. So ni kama alikuwa amefungwa ili asinyonye, asiwe mtoto mkubwa, yani abaki katika ile hali.
Nenga mimi. Yeah. Sasa tukakuwa tu hivyo, kutoka hapo mtoto akapona. Sasa simu ndikuwa nayo na namba ndichukuanga hapo na namba ya semeji, simu hiyo ikapotea.
Kidogo juu okay, mtumishi sasa alikuambia pale before yani baada ya kuingia kanisani nyinyi mkaomba. Baada ya kuomba then mtumishi nabii akaja tena akawaombea sasa.
Sasa hiyo siku baba sikukuwa, ilikuwa tu mama.
Alikuwa
Ilikuwa mama bibi ya pastor.
yes.
Ndiye alimuombea. Sasa hiyo siku
Oh, so nabii hakuwa hiyo siku.
sikuwa. So hiyo siku waliniombea hivyo, mane wali Mungu alinionyesha mimi, nasa waliniambia tu, mimi sikujua.
So kidogo tu baada ya hiyo siku kuombewa mlirudi tena?
Sikurudi, ndirudi.
Kwa sababu umesema kwamba hiyo siku mlikuja ya kwanza nabii hakuwa, ni mama alikuombea. Then sasa mliwezaje kuwasiliana na nabii katika hiyo harakati?
Hata sikupatana na hiyo baba tena. Hata uso yangu ndiye mamuona tu kwa TV, ndiye Mungu mwenyewe akanizungusha tu.
Sasa nani alikuelekeza kumwaga yale maji ambayo mlipewa?
Ni maji walinipatianga tu hapa.
Nani alikupea?
Sasa mama alinipatia tu hapa. Sawa? Ikaenda tu kumwaga tu kwa maji kuwaoshia tu mtoto. Sasa kuanzia na hivyo mtoto mpaka leo hii. Sasa hii shetani ilinishika tu hii mwezi wa pili hii, nilikuwa natoka tu kwa kibarua.
Kidogo tu. Sasa baada ya huyu mtoto kuombewa, mtoto akawa sawa, sasa hizi hana shida tanga aombe kutoka kwa haya madhabahu. Na before ukuje huku umai kuwa pengine ulikuwa unashiriki kwingine na umai peleka huyu mtoto huko akaombewa, pengine mchungaji akasema hivi na hivi, umempeleka kwa kanisa lolote ambalo ulikuwa unashiriki pengine?
Sasa tunaenda tu na hakuna siku mwenye bishop amaombea mtoto. Nenga tunaenda tu kama kawaida kuenda church.
Na kawaida ya kwenda kanisani tu. So hakuwa anaombea. So baada ya kukuja huku ndio ukaona mtoto sako sawa. Basi mpenzi mtazamaji, unajua huku nje ndio watu wachungaji wamepewa vipawa tofauti tofauti. Kuna wale wa kuhubiri, kuna wale wa kuponya magonjwa, na kuna wale wa kutoa uchawi, na pia kuna wale ambao wanaweza kufanya kitu. Yani Mungu alipeana kila mchungaji neema yake. Hasa unaona dada Sara anasema kwamba Mahali ambapo alikuwa anaenda. Mtoto alikuwa anaumia lakini hakuwa anasaidika. Lakini baada ya kukanyaga kwenye madhabahu ya Edeni, basi mtoto wake akawa sawa, akaanza kunyonya. Kumbuka mtoto baada ya kuzaliwa hakuwa anafanya nini? Hakuwa ananyonya, alikuwa anasumbua, na katika haja yake alikuwa anaenda haja ya vitu ambavyo havikuwa sawa. Lakini baada ya kukanyaga kwenye madhabahu ya Edeni, basi kila kitu kikawa sawa. Pengine nawe pia uko katika hiyo hali, basi na unaona ya kwamba unahangaika katika hiyo shida, basi madhabahu ya Edeni yako hapa kwa ajili yako. Basi baada ya mtoto kupona, basi kabla tujafika hapo, huyo mama mwenye ulisema kuna mwenye alitenda kile kitu, yani alikuwa amerusha ule mtoto vile vitu. Je, aliruka na nini ikafanyika kabla tujaenda kwa hiyo nini yako?
Alifika tu hapo tu hivi kwa hiyo kwa njia tu hivi. Akasema he, kwa lugha yetu. Akasema he, Sara, huyu mtoto ameamka, umatembea wapi? Hii kitu nashangaa sana. Huyu mtoto ameamka. Mtoto alikuwa wa kwanza kufungua mlango.
Mtoto wako sasa.
Na mtoto wangu na bado anaambaka, bado atakuwa bado hajasimama, na mtoto alikuwa wa kwanza.
So alikuwa anakuja kwako.
Alikuwa anakuja kwangu. Sasa malaika yenyewe katoa mtoto kwa mattress akalia, kumweka chini, mtoto ndiye alikuwa kwa mlango.
Akaenda kufungua mlango.
Sasa huyo kukuja akawa macho akakutana na mtoto mwenyewe, ndio mimi nikafuata tu nikakuwa nyuma ya mtoto.
So ni kama alikuwa yani amemtenga ili mtoto asije akatembee. So baada ya kushangaa kwake.
Sasa akasema huyu mtoto umempeleka wapi? Mimi nikamwambia nao nataka nikupeleke. Mali mapeleka daktari ako pale, huyu anajua kila kitu. Ni kesho nikupeleke. Ati haya mimi ni Muislamu, na hata kama ni Muislamu siti nakupeleka kwa chachi, nakupeleka tu daktari. Mimi sikumwambia imeenda kwa pastor.
Naam, naam.
Nikamwambia nakupeleka tu daktari ako huko. Huyu hawezi kupendua kusema oh ni kabila mimi ni nani au chachi a a. Wewe unaenda tu anakutibu na unapona. Akasema kweli? Basi kama ako hapo, yeye kutembea kutoka hapo hivi ikasikia mba ameanguka.
Ameanguka.
Ameanguka, aliumia tena akaanza tu tumbo.
So sasa chenye kilikuwa kinafanyika kwa mtoto sasa kimemrudia.
Sasa wakaniita, uko hapa na semeji yako ni nani? Ni mgonjwa kabisa. Ikasema oh ni sawa. Si ndimwambia nimupeleke kwa daktari, aamuke nimupeleke. Alisiwezi nienda huko. Naweza kichwa yangu itaharibika. Kwa nini utaharibika? Twende tu huko. Akakataa. So naweza ikamsema tu basi, Mungu mwenye aliponesha mtoto wangu na afanye nini?
Akuponyesha.
Akuponesha hata wewe. Mimi nikamwambia tu hivyo, nikampatia chai, alimchamshia tu maji, nasa ikamchamshia maji, ikamuombea nyange imakuwa na hiyo maji yangu kidogo hiyo mali imapatia mtoto. Ikasema baba yangu hiyo vitu mwenye alikuwa anarudishia mtoto na mzuru kamribisha hiyo chiboko hapo na hapo. Haya msalabani mimi nafanya nini? Namuwekea hapo, mimi kampatia hiyo chai. Naye nasa ikamsimamia, kamwambia kunywa hiyo yote, akakunywa hiyo maji yote. Tena usiku kama saa 3 akanipata kama niko kwa maombi. Sasa mimi kumaliza maombi, watoto nao wako hapa na tayarisha watoto wafanye nini, walale. Niona mtu ananiita. Ati mlamu mlamu, nikasema yes mlamu. Ati alukusaba unaomba naye niko kwa maombi.
Sasa naongea kwa Kiganda sasa.
Mimi kamwambia karibuni niko kwa maombi. Ati mimi mafanya makosa kukata maombi yako na hapana. Malaika naye ako na sababu makuja hapa kwangu karibuni.
Ni ukweli.
Ndio kwa sababu niko kati ya nini? Ya maombi. Akaingia naye akaanzia hapo. Tukamaliza maombi, akasema haki. Semeji makaa tu hivi. Usingizi kasingizi kama nipeleka tu hivi, na mali maona vitu vimafanyika kwa tumbo. Imaona tu kama ni madudu, kama ni mawaya, kama nini. Kasema oh, sasa hiyo inataka uendelee uende kwa hiyo nani? Kwa hiyo daktari.
Daktari, naam.
Hiyo siku ndipeleka nini mtoto wangu.
Bahati mbaya alikuwa anapanga kukuja, akampikia mama yake ni mgonjwa. Sasa akaenda tu hivyo. Sasa kurudi nyumba yake alikuwa barabara inapita naye, alikuwa anapitisha barabara hapo. Sasa akapata kama wamama, akahama hivyo vikapotea tu hivyo.
Hey. Mpenzi mtazamaji, umesikia hiyo story? Yaani ni rafiki yako, yani tuseme rafiki ama alikuwa shemeji yako?
Alikuwa tu kale mtu unatoka tu from nani Uganda. Sasa mpaka unampatia heshima.
Heshima.
Alikuwa anaita bwana yangu brother yake. Mimi nasi nampatia heshima kama semeji.
Shemeji. Sasa tuseme tu mlikuwa marafiki wa karibu.
Tulikuwa tu marafiki na unajua sisi mbali naye kwake ni mbali.
Sasa mpenzi mtazamaji, usione ya kwamba kila mtu ambaye yuko karibu na anakutakia mazuri. Ujue kwamba huku nje watu wanatakia wengine mabaya, lakini kwa sababu alichukua maji ya kanisa ambayo aliweza kutumia pale, alipea mtoto na akaambiwa aenda mwage pale, kwa sababu alionyesha ni yule ambaye yuko karibu naye ndiye amefanyia mtoto. Unaona, baada ya kufanya nini? Baada ya kumwaga yale maji, so tumbo ya mtoto ambayo ilikuwa inafura sasa ikamrejeshea yeye mwenyewe. Sasa unaona Mungu analipisha kisasi mwenyewe, si ati yeye ndiye alilipisha, ni Mungu ndiye alirudisha kile kitu ambacho kilikuwa kimetumwa kwake, basi kikarejea kwa ile nyumba ambayo ilikuwa inataka kutesa huyu mwanadada.
Kamrudishia mwenyewe.
Alafu ujue ya kwamba pale nyumbani ama mahali popote ulipo ya kwamba rafiki aliye karibu basi huyo ndio anaweza kuangamiza. Basi tunachosema ya kwamba maombi ni muhimu, na pia uangalie ni marafiki wapi ambao unaweza kutembea nao. Basi kabla hatujaendelea, wacha twende katika break kidogo, alafu tutarejea.
Mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri anakualika kwa ibada ya shukrani itakayofanyika Jumapili ya kesho kanisani Kawangware Gatina. Ibada hii itaanza saa 2 za asubuhi. Pia itajumuisha maombi maalum ya kuombea wagonjwa na watu wenye mahitaji mbalimbali. Tutamshukuru Mungu kwa nyimbo za sifa.
Muliro gwanje ndingabo ya ndawerwa.
Tutamwabudu na kuomba na pia kutubu dhambi zetu na minyororo zote zilizotufunga.
Leo tuko na waganga na wachawi. Leo tuko nao leo.
Zaburi 107 mstari wa 22 yatuambia kwamba wamtolee tambiko za shukrani, wasimulie matendo yake kwa nyimbo za shangwe. Basi usikose ibada ya kesho ambayo itajumuisha mambo haya ambayo tumeyasoma kwenye Biblia. Kwa mengi zaidi, wasiliana nasi kwa kupiga simu kwa nambari 0725 783 02. Pastor Raphael Kimathi of Eden Gospel Trumpet Ministry Muthurwa Branch invites you to a Thanksgiving service that will be held on this Sunday from 8 a.m. in Muthurwa Social Hall number 1. As the book of Psalms 107 chapter 1 says, "Oh, give thanks unto the Lord, for he is good, for his mercy endures forever." Let us join together on this day and give thanks to God through worship, through our giving, and through prayers and intercessory. For more information, reach us on 0726 275 995 or 0725 783 902.
Basi karibu tena dada Sara. Ulisema kwamba mwezi wa pili kuna jambo ambalo lilikuwa limetokezea. Pengine unaweza eleza pia mtazamaji pale nyumbani ajue ni kipi ambacho kilikuwa kimetokezea huu mwezi wa pili.
Mwezi wa pili ilikuwa tu kama inatoka tu chibarua.
Naam.
Sasa ikarudi tu kwa nyumba. Sasa ikaona na abla ikaanzia tu kwa joints. Kasema manya juu tumepanda stairs, kupanda na kushuka, kupanda na kushuka.
Ndiye kafikiria ndi wabule makosea nini hapa hii kwa joints. Kufika kwa nyumba ikachemsha tu maji. Ikanyeweza kufinya finya. Si kupona, ikafanya tu kama inaongezea tu moto. Sasa kufika usiku, kukaa kwa kikiti hapo kujaribu kuamka ikashindwa, ikaanguka tu chini. Sasa kuanguka chini wakanishikia watoto wakanishika tena wakaniambia, wakaniuliza mama ni
So ulianguka hukuweza kuamka wakati ambapo ulienda chini.
sikunyeza. Sasa ikakuwa tu ni uzito kama mabeba tu gunia kila kitu. Kuamka ni shida. So kutoka hapo nikaambia tu watoto naita baba yenu anibebe tu aniweka tu wapi kwa mattress.
Mhm.
Tena kuweka kwa mattress kulala ni shida.
Mhm.
Nilale hivi ni shida. Nilalia tumbo ni shida. Kulala hivi ni shida, nduru peke yake. Nikasema Mungu wangu, nini tena? Nini? Asubuhi hapana, ikaona tu maisha inaendelea. Ikaamuka tu, asingizi ikanipeleka tu sasa kama imalala tu kwa kikiti tu hivi.
Mhm.
Sasa kuamuka ikaona tu kama kitu tu, kama mtoto anapita tu mbele yangu. Ananiambia amuka, hebu shika hii. Kusutuka tu hivi ndio ikapata nguvu.
Naam.
Kupata nguvu si kutembea. Ikatembea tu kama mbofu tu hivi hivi hivi. Mpaka ikafika tu kwa remote. Kufika tu kwa remote, kufinya tu hivi.
Mhm. Mhm.
Ni hiyo siku ilikuwa ya kwanza kuona hiyo channel.
Mhm.
Ndiyo ikafungua tu hivi.
Mhm.
Macho ikafunguka, tena ikaona tu past.
Mhm. Yaani nikuulize, wakati ambapo ulitoka unatembea ukiwa kipofu
Inakuwa tu kama chibofu hivi na niko kwa nyumba peke yake.
na huku unaona chenye una nini, na remote ulifikiaje?
Sikuwa naona. Sasa kufika tu hapo hivi, macho ikaona tu na sikuona kama ni yeye, ikachukua tu hivi na mimi ikaanza tu kufinya.
Mhm.
Safari moja tu hivi.
Ulifinya tu mara moja.
Mara moja tu yenyewe ikafunguka.
Mhm. Mhm.
Sasa kufunguka ndiye ikasimama, ikaanza tu kuswitch. Kaona tu kama chote inakuja tu hapa hivi. Sasa chote kusimama hivi ikashikilia kwa kitanda ya mtoto hivi. Pastor akaanza kuomba.
Kidogo umesema okay, wakati ambapo ulikuwa umeshikilia chini unasema uliona ni kama mtoto alipita, but mtoto hakuwa hapo.
Mtoto si kukua, ndikuwa tu kwa usingizi. Hiyo mtoto alikuwa tu kwa usingizi, nenga amevaa nguo za white.
Mhm.
Nenga mtoto ni kijana.
Mhm.
So akanipita tu hivi, akaniambia, sasa unakaa tu hapa, ebu hivyo tu. Mimi mwenyewe kaamuka tu hivi. Akaniambia shika. Sasa mimi nasa ikatembea tu kama mchibofu hivi, ikaweka tu kwa sturu. Mzuri ikapata remote ziko hapo.
Unajua katika hali ya kiroho mara nyingi wanasema mtoto anakuanga malaika. Ni kama sasa huyo malaika alikuwa amekujia akwambia kwamba ondoka ukafanye hivi na hivi, alikuwa anakuelekeza uende ukabonyeze ile channel EGTM. Kama unasema ni mara yako ya kwanza, hujawahi itazama, ndio mara ya kwanza, yani ulibonyeza mara ya kwanza ukaiona. Sasa ni kama malaika alikuwa anakuelekeza ili aweze kukuokoa katika ile hali. Then kutoka pale baada ya kuona hivyo,
Kaona tu hivyo, alafu ikasikia chote kama inakuja tu hapa, ikasimama tu hivi. Hapa akanichoma.
Mhm.
Sasa ikasikia tu kuswitch.
Mhm.
Sasa kuswitch hivi ikaona tu kama mwenye uzito mwenye alikuwa nao, uzito tena inapungua.
Mhm.
Sasa uzito ukarudi huku chini.
Mhm. Mhm.
Ikakuwa sasa huku niko tu sawa. Then ikashika tu hapo. Hata hiyo chana si kuisha. Ikaenda hivi, ikaona kwa lonyi ya mzangu iko tu na 150, ndichukua tu na simu na mguu. Sasa jirani wakaniambia, Mama Kano naenda wapi? Kawaambia mimi sijui mahali naenda na mimi naenda.
Mhm.
Kama mtaona mwali mumwambie.
Hiyo siku tu.
Hiyo siku si kurudi kwa nyumba, si kurudi kwa mattress.
Mhm. So baada ya kufungulia ile channel ukaona hiyo siku tu ukatoka.
Ikatoka, sikujua mahali naenda.
Mhm. Mhm.
Mi nasa ikaenda, tukakutana tu kwa njia na huyo mwanadada tulikuwa tunaomba, kuna shiriki kanisa ingine huko Kibera.
Mhm.
Akanipeleka hapo, na roho yangu ikakata. Sasa kufika kwa hiyo nyumba, huyo naye akaniambia niko na dawa, ni pastor na ananiambia iko dawa nataka nikupee nyoroshe.
Mhm.
Mimi kasema pastor gani tena ananipatia dawa ya chenyeti tena nipake hii mguu. Nikaambia yeye mwanadada hapa maisha yangu siko hapa.
Mhm.
Ikakataa.
Mhm.
Alivumilia nikusaidia na hapana. Mali amanitoa kwa nyumba mwenyewe anionyeshe mali inaenda. Hivyo tu nianga sijui mali inaenda.
Mhm. So ulitoka kwa nyumba ujui unakoenda.
Kapanda tu gari. Ni roe na niambia enda tu Kibera.
Mhm.
Mimi nasa ikatembea ikapita tu kufast gari ikanipitisha.
Mhm.
Then kutoka kwa huyo kama ananipeleka kwa chachi nyingine. Ikaona pastor ananiambia ananipatia vidawa mafunga kwa karatasi. Roho yangu ikaanza tu kuharibika. Ikamwacha. Ati twenda tukunywe chai, akamwambia mimi si tu mtu wa kunywa chai.
Mhm.
Mungu mwenyewe mpaka nipone ndio nikunywe chai. Hivyo ndimwacha tu kama amesimama hivi ananiangalia.
Na ni mchungaji?
Huyo sasa tulienda naye. Huyo pastor ndiachanga kwa kanisa ndisimama hivi, pastor akaanza ikamwambia nataka kuenda nchi. Sasa mimi kuanja huyu ananifuata kama mimi narudi. Kasema huyu mtu ni mgonjwa na anatembea aje. Hata mimi sijui hiyo siku nditokanga aje kwa hiyo church.
Mhm.
Sijui.
Hata mwenyewe hujui. Ni malaika walikuwa wanakuongoza basi.
Sijui. Sasa mimi ndikuwa na nguvu hata ya kutembea.
Mhm.
Nikaacha huyu na mimi ni mgonjwa.
Mhm.
Sasa kufika hapa Kibera mali chachi hii iko. Hiyo mguu ikakata kabisa.
Ikakataa kutembea sasa.
Ikakataa kutembea.
Mhm.
Sasa niende nirudi Karen na nirudi Karen sasa sione chachi. Mguu tena ikafunga.
Yaani ulikuwa unataka, umefika mahali ambapo kanisa la Eden la Kibera liko. Lakini baada ya kufika pale mguu ukakwama hapo, ukakataa.
Sasa nilikuwa nataka tena nirudi.
Sasa ukitaka kurudi tena mguu inakataa.
Mguu ikakataa tena ikakuwa tu hapa tu, hapa tu kwa stege, akasunguka tu hapa.
Sasa ukaanza kuzungukia hapo. Aha.
Basi kitu ikasimama tu, si hoteli huko huko, kanisa iko hapa.
Mhm. Mhm.
Ikasimama tu huko. Asi bagari wakasema bado tunaenda na mi nyinyi mpite, mi iko kitu nataka kuona hapa.
Mhm.
Kuona tu hivi bendera. Kasema mimi hapa sitoki. Si hii bendera mali maona wapi? Kwa TV.
Mhm. Mhm.
Asante Mungu. Hivyo gari ikapita ya kwanza, ya pili, ya tatu ikasimamisha. Akaniachia nafasi, mimi ikapita. Sasa kupita ilikuwa hapa mtaro, ikashindwa kupita, huyo baba akanishika mpaka ikashuka. Sasa kuteremka hapa kuingia church, kaambia huyo msamaria mzuri ni kijana, nikamwambia brother nisaidie nishukishe naenda hapa. Ali unaingia kanisani, alikuwa saa hii kama unaingia hapo umapona, nenga ni mlevi. Ali hapo moto iko hapo unapona na amen.
Ehe.
Asi mimi nase kuingia hapa kapata watu wako chache wakaniandika hivi. Hata mimi sikujua pastor ako hapo.
Sasa roho ikatulia hapo.
Ikatulia hapa hata ikakata.
Basi mpenzi mtazamaji, hiyo ni historia. Ni historia kubwa sana kwa sababu malaika mtoto alipita mbele yake. Akamuonyesha kwamba, akamwambia unalala unafanya nini? Yeye kuamuka kwenda kushika remote. Kushika remote akafinya tu namba. Kuleta inaleta EGTM TV. Kutoka pale yeye mwenyewe tena akatoka ati kwenda kutafuta kanisa. Yeye hakuwa anajua mahali penye anaenda. Akakutana na mtu. Ndio tunasema huku nje si kila mtu ambaye amevaa pale nini nguo ya uchungaji ni mchungaji. Kwa sababu hakuna vile mchungaji anaweza sema mimi natibu kutumia dawa. Kwa sababu anasema alienda kwa kanisa fulani, alipelekwa huko, wakasema kwamba wewe ni mgonjwa, wacha tukatumia hizi dawa ziweze zikakutibu. Lakini roho yake ilikataa, kumaanisha alikuwa na malaika. Basi akatoka pale akazidi kuendelea mbele na alikuwa na nguvu. Nakumbuka alipotoka kwa nyumba alikuwa mdhaifu wakati huo, lakini baada ya kufika pale mahali ambapo kanisa la EGTM lilikuwa ama kanisa la Eden Gospel Trumpet Ministry lilikuwa pale Kibera, basi nguvu, yani mguu ikakataa kusonga. Anataka kurudi kwa nyumba, mguu imekataa. Akasimama hapo. Sasa kusimama hapo ndiye akaona tena ile bana. Kuona bana basi akakubali. So nini roho yake ikatulia hapo. Basi mpenzi mtazamaji, naona muda unatupea kisogo. Basi ulikuwa unatazama Tunda la Imani ndani ya EGTM TV. Jina langu ni Philip Juma. Tukutane Jumamosi ijayo masaa kama haya tunapokuletea.
Mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri anakualika kwa ibada ya shukrani itakayofanyika Jumapili ya kesho kanisani Kawangware Gatina. Ibada hii itaanza saa 2 za asubuhi. Pia itajumuisha maombi maalum ya kuombea wagonjwa na watu wenye mahitaji mbalimbali. Tutamshukuru Mungu kwa nyimbo za sifa. Tutamwabudu na kuomba na pia kutubu dhambi zetu na minyororo zote zilizotufunga.
Leo tuko na waganga na wachawi. Leo tuko nao leo.
Zaburi 107 mstari wa 22 yatuambia kwamba wamtolee tambiko za shukrani, wasimulie matendo yake kwa nyimbo za shangwe. Basi usikose ibada ya kesho ambayo itajumuisha mambo haya ambayo tumeyasoma kwenye Biblia. Kwa mengi zaidi, wasiliana nasi kwa kupiga simu kwa nambari 0725 783 02. Pastor Raphael Kimathi of Eden Gospel Trumpet Ministry Muthurwa Branch invites you to a Thanksgiving service that will be held on this Sunday from 8 a.m. in Muthurwa Social Hall number 1. As the book of Psalms 107 chapter 1 says, "Oh, give thanks unto the Lord, for he is good, for his mercy endures forever." Let us join together on this day and give thanks to God through worship, through our giving, and through prayers and intercessory. For more information, reach us on 0726 275 995 or 0725 783 902.